Mazishi ya bwenyenye Tob Cohen yaliyopangiwa kufanyika hii leo yameahirishwa hadi kesho. Hii ni kutokana na upungufu wa makasisi wa Kiyahudi waliohitajika kuendesha maombi ya mwisho ya Cohen. Kulingana na mila na desturi za Kiyahudi, mtu wa hadhi ya Cohen anafaa kuzikwa katika sala inayoongozwa na makasisi 10 na kiongozi wa jamii ya Wayahudi. Hata hivyo, makasisi 8 pekee walikuwepo, hivyo mazishi yake hayangekamilika. Hata hivyo, kasisi wa Kiyahudi kutoka kaunti ya Kisumu na yule wa Mombasa wameombwa kufika ili kufanikisha mazishi hayo hapo kesho. Mjane wa Cohen, Sarah Wairimu, anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji hayo, hata hivyo anakabiliwa na kibarua cha kuwasilisha ombi jingine mahakamani kupewa nafasi kwa mara ya pili ili ahudhurie mazishi hayo.
The Kohens then are considered as they are the highest of the priests. For a Kohen to be buried, certain rites must then be followed. So first of all, to even remove the body, to remove the body from the mortuary, after it has been removed and it's being prepared for burial, then 10 priests must be present from the Jewish community, who each one of them has a role to play. Each one of them has a particular part he will play in the preparation of that body before it is moved. In the absence of one of them, then the process is incomplete.